Tenga. Juzi tumeona wa Mangungu walikuwa Mudi na watu wake wapo section chamber, sijui walikuwa wanajadiliana nini mpaka wakasema jamani, kikao hiki cha kwenda kumpiga nani Yanga. Nikasema vikao jamani viko aina nyingi, kuna kikao cha vikoba, kuna kikao cha msiba. Sasa kikao kilichokiweka watoto wa Mudi kile kikao cha msiba. Sasa naona msiba, unaona nilivyomdondosha kifumbi ndani huko kwa kidume, mimi naendelea kuneba neba, na nilimwambia dakika 90 zikiisha tutaona nani atapepea kama kumbikumbi. Si unaona sasa jamani, kwa tuambie watoto wa Mudi haya mambo ya kususia timu haya yafai jamani, eh? Niwaambia kama unaona timu mbovu hamia kwetu. Tena unanunua jezi tu unajitinga. Hata babako kama ni mtoto wa Mudi akikuuliza mbona umevaa jezi yangu, na baba sitaki kufa mapema, napenda kitu cha raha. Angalau Yanga wanavyokula pila winome huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpaka sasa hivi ukizungumzia kwenye ukanda huu mimi mkubwa peke yangu. Na mnavyosema dabi kwa sasa hivi ondoeni. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye majukwaa leo tulikuwa tumejaa sisi tu. Kwenye upande wa kwetu sisi huku tulikuwa full house. Watoto wa Mudi walikuja mashabiki 50 tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi sio dabi tena. Leo ilikuwa ni wiki ya mwananchi, tumegeuza wiki ya mwananchi na tumemwalika Dodoma Jiji. Utofauti ni Dodoma Jiji leo changamka. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, hii pombe yao ya Ngomani tunaona nimemkunyuga leo. Au nisema nimejidibulia hii pombe leo. Sasa kwenye mechi katikati hapo wanakwenda kukutana na shoga yake Azamu. Sasa Azamu yule na mwenyewe kikaa vizuri vizuri, anakwenda na mdufua na yao anajichotea ile pombe. Nimekwambia sema ubaya wa watoto wa Azamu na watoto wa Mudi kwamba wanavyokutana huwa tunasema ehe, wamekutana sasa ma partnership wauza juisi watupu, Azam kwa Mo Energy. Kwa hawa huaga na nadiana juisi. Lakini kidume mimi katika ukanda huu natandaza soka safi, huwezi amini. Ukitaka kujua hilo, angalia mechi tuliocheza na manani Singida Mwanza kule. Maji unaambia Mzize maji mpaka kwenye kiuno. Unajua tulikuwa tukizaa Mzize alikuwa akizama hivi, akija kuibuka kama kambale kashamning'iniza mtu huko. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba mtoto wa Mungu nilivyoona leo pakavu nikasema mama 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 nakwenda kujiwambia tu. Tunaona nilivyomwamba wamba ndani huko. Hivi Chama leo alikuwa msijamuona Chama leo. Alikuwemo? Kibu Denis alikuwemo? Ah, niliona zile rasta zake kata mbiza jiko zinavyopepea kule. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, waambieni hii michuano inataka mwanaume low slow strong na sio mvulana. Kwa wavulana wale kula shaondoka. Na walikuwa wanahamasisha nasema kidufuliwa wanatembeza kifufumbi cha mawe. Waambieni vurugu zao enda katembezee wapi kule? Kule Bunju kule. Waambieni nchi yetu sisi ina uhuru na amani. Kwa nini sasa uje tuletee vurugu? Nasikia ile semaji leo nani shabiki lao liko na linahamasisha watu waandamane, wafanye vurugu. Nasikia lipo Central. Na naomba polisi wasimtoe, wampe kesi ya hujumu uchumi. Ukiwa na timu mbovu hama, kwani ya baba yako ile? Eh, hama. Watoto wa Mudi vipi bwana? Ule sasa hivi sio Simba tena jamani, msio mnaita, muiteni paka. Eh, alafu watoto wa Mudi nawakumbusha jambo moja. Huyu ame unajua watoto wake wanajua kumsikiliza. Ame juzi ametoka kuongea hapa. Anasema jamani, kuelekea mechi ya tarehe 20 na Yanga, mwenye roho ngumu kama tofali, tukutane Benjamin Mkapa. Ila sio semaji lao bobojaji lile. Ahmed, unavyosema Ahmed Ally, yani ni jina moja takatifu. Lakini ukiwa mbobojaji unaitwa Ame. Mbobojaji. Kwa hiyo Ame aliwaambia mashabiki zake kwamba kunamo tarehe 20 Yanga akiwa mwenyeji, mwenye roho ngumu kama jiwe, tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiwa na roho nyepesi nyepesi kama mapupu na bandama, kaa nyumbani kwako. Sasa wenye roho nyepesi nyepesi kama mabandama wamekaa nyumbani kwao. Ila wenye roho ngumu ngumu kama mawe ndio hao hapo sasa. Sasa hivi anabaki analia. Sema hapa natamani kufanya vurugu, lakini niliagiza jeshi la polisi JWTZ wamefanya ulinzi kabambe. Watoto wa Mudi wanataka kufanya vurugu lakini wameogopa. Haya ndio mambo unaotakiwa. Sasa nawashauri kitu kimoja. Unajua mimi rais wa yote Tanzania nina ile ushauri wa bure bure. Kwa hiyo wakiona timu mbovu, nunua jezi, jipigilie. Hey, kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi kesho naamka saa 8 miguu juu ya bati. Alafu watoto wa Mudi msishangae kukosa ligi. Mtoto wa Mudi kuna kitu kimoja aliandaliwa kombe nani pale? Ilikuwa Singida. Hey, walivyocheza na EF, walivyomsahau kocha wao. Hey, kuna mwanachama wao mmoja sio shabiki ule alisema ananunua kila goli moja. Kila goli moja natoa nguruwe moja. Sasa pale unajua nguruwe na hela jamani. Ilitakiwa kwa sababu FA kakosa, ligi kuu kakosa. Ilitakiwa sasa wale nguruwe siku ile shinda na magoli 10 abebe nguruwe 10 kule ili afanye msingi. Sasa toto lile kwa sababu mbumbumbu limeambulia kinguruwe kimoja. Sasa siku zote naambia mtoto mmoja sio mtoto. Shetani anamtaka. Wewe mwenyewe unamtaka. Ndio sasa na yule nguruwe. Nguruwe yule nani yule mfugaji anamtaka. Yule shetani anamtaka. Akifa biashara imeisha. Kwa mtoto yule kukosa ligi kuu na FA ni sahihi kwa sababu kama nguruwe wenyewe amemshinda ataweza ligi kuu FA. Kwa mtoto wa Mudi mwambieni bye bye, tukutane msimu ujao. Yanga bingwa pointi 58. Nikishinda tena 61. Yaani naomba TFF anigee kombe langu. Alafu zile pointi nikiendelea kushinda nitakuwa na wagea Azamu, nitakuwa namgea mtoto wa Mudi. Alafu mwambieni mtoto wa Mudi, Namkumbusha tena kwa mara nyingine, michuano ile ya kombe la shirikisho wameifuta, imebakia michuano ile ya African League. Sasa michuano ile anakwenda mtu aliokuwa na pointi nyingi. Sasa mpaka sasa hivi mimi mwenye pointi nyingi ni mimi. Je, mkashangaa klabu bingwa nikaenda kushiriki peke yangu kule. Kwa sababu kule anakwenda watu wenye pointi nyingi. Sasa mtoto wa Mudi na pointi gani? Na msimu huu asipokamata nafasi ya saba yule, ndugu zanguni, sijui, kwa sababu mpaka sasa hivi Kidume anaongoza ligi, Azam funga madishi nafasi ya pili, ya tatu yeye. Chini ya Azam ya mtoto wa Mudi kuna Kosi. Kwa hiyo toto la Mudi likidufuriwa na Azam kwenye mechi itakayofuata, Kosi kule akishinda anakwenda kukamata nafasi ya tatu. Msipokwenda kukamata nafasi ya saba, sijui vidume sisi tunapepea kama kumbi kumbi tu, tunajidai kweli kweli. Bila yeah?
Kimataifa ni kama huwaoni Simba kweli wakienda.
Watoto wa Mudi, na ndio maana nawapa ushauri wa bure nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, ang'ang'ane akamate nafasi ya pili. Alafu sasa nafasi ya pili mfunga madishi na yeye anaitaka kweli kweli, anataka kwa sababu mfunga madishi naye kashtuka, ameona kina Dube anamkimbia kwa sababu anacheza mpira ule wa unajificha umejifutika, umejificha umejifutika, kwa sababu akianzia kule akija hapa biashara imeisha, akianzia hapa akienda kule biashara imeisha. Kwa hiyo hata yule mfunga madishi na yeye anataka kamate nafasi ya pili, na michuano ile anakwenda leo kamata nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi tunavyoongea hayumo kwenye kombe la FA, hayumo. Kilichobaki mtoto wa Mudi kubeba msimu labda makopo, lakini sio ligi kuu wala FA. Ligi kuu kidume, mimi nahitaji pointi zangu kama 5 au 4 nitangaze ubingwa. Kwanza TFF sasa hivi washatumia message akamwambia sasa wananchi semeni wenyewe, mje mchukue kombe lenu mkae nalo kabisa, au tunakwambia asubirieni kwanza liendelee kukaa. Kwa mara nyingine mara 30 vidume vinabeba, alafu wewe na bisita ngeo zamini kombe hili. Mama mtoto wa Mudi alio analisikia kwa Yanga, unajua hata rangi yake. Unawaonea huruma watoto hawa. Wavae jezi za Yanga, waendelee kujidaidai. Wewe angalia zile blockbuster, umeiona blockbuster ya Aziz kile? Angedaka ile angeifuata ile golikipa wao sio. Nani? Watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi wamevaa jezi za nani? Waambieni hivi. Kombe lao jezi za Mamelodi na sio kombe la Golden Leaf. Sijui tumeelewana sijui. Kombe lao la msimu huu ni jezi zile za Mamelodi, lakini sio kombe la Golden Leaf. Golden Leaf naibeba mimi kidume mimi. Ndio maana nimekuambia michuano hii iweze kubeba ubingwa lazima uwe kidume uliokuwa strong na sio mvulana, na kidume anayejiamini kujiandaa kwenye mechi za kimataifa katulia tu. Angalia mtoto wa Mudi jamani, mara Uturuki, mara Zanzibar, mara kama kiwanja Mwanza, mara sijui nani. Unajua hata ndege anavyorukaruka, wewe usihangaike naye. Karukia huku, karukia huku, karukia huku, unamwangalia kaenda kuingia kwenye kiota kile. Akiingia tunachukua kiota kizima unasepa nacho. Ndio mtoto wa Mudi. Juzi juzi Zanzibari kashaenda mara ngapi? Kashaenda mara kibao kule kujiandaa kwenye mechi za ligi za FA pamoja na klabu bingwa. Akirudi hapa anapiga pira vingunguti, pira kiembe mbuzi bovu. Mimi niloweka kambi Kigamboni, pira unapiga kama nimeweka kambi Old Trafford kule Bernabeu Marekani. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa watoto wa Mudi. Na timu hiyo nzuri inaanzia kwa viongozi. Viongozi msiwatenge. Sasa hayo ndio malipo ya kumtenga Mangungu. Mangungu katengwa ndugu zanguni, Mangungu jamani katengwa jamani.